Ndugu viongozi wenzangu ambao tumeweza kufika katika tukio hili, jambo hili ni jambo kubwa. Tuwashukuru sana wadau wetu kwa jinsi ambavyo mnashirikiana na serikali katika kuwakwamua vijana kwenye swala zima la upatikanaji wa ajira na kushiriki katika masuala mazima ya maendeleo. Kwa hiyo kwa vijana 14 ambao waliweza kufanikiwa kushinda katika kuwasilisha maandiko yao, mimi niwapongeze sana vijana wetu wa Singida ambao wameweza kushinda. Vijana hawa wawili ambao wanawakilisha wenzao wanaweza, kwa mfano huyu mmoja anakwenda kutengeneza biskuti zinazotokana na mtama. Anatumia rasilimali au anatumia malighafi tulizonazo kwa ajili ya kuziongeza thamani na hatimaye anapata biashara, na najua haka katakuwa ni kakiwanda kadogo na anawapa wenzake ajira. Lakini vile vile anakwenda kuboresha lishe. Yupo mwenzake pale ambaye anatoka Misuna, anatoka hapa manispaa, yeye aliomba mota pamoja na kompyuta kwa ajili ya kuzalisha mbolea ya asili ili iweze kusaidia katika masuala mazima ya kilimo. Katika ile mota ile na mashine zake alizonazo, anaweza akazalisha magunia takriban hadi 70 kwa siku. Hicho ni kiwanda tu kikubwa chenye uwezo mzuri ambao tukitumia vizuri wengine wataweza kutumia ile mbolea na kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo niwashukuru sana wadau wetu kwa kutusaidia, kwa kusupport serikali kwa kutoa zaidi ya milioni 25 ili vijana waweze kujikwamua na waweze kupata ajira na hatimaye waweze kujikwamua kiuchumi. Ninafahamu kwamba milioni 7.7 zimeongezwa na vijana wenyewe. Hili ni jambo jema kwamba hamuwapi tu bure, bali na wenyewe mnataka waandike maandiko, alafu watakapoibua ile miradi, watakaposhinda wenyewe wachangie kiasi kidogo na ninyi mnawapa kidogo. Kwa hiyo mimi niziagize halmashauri kwa hii miradi iliyoibuliwa, watakapokuwa wanatakiwa kuchangia kiasi kidogo ili waweze kupata mradi mzima, basi na sisi tutumie kama fursa ya kukomplimenti huu mradi wa WFP na Rikolto ili wasije wakakosa huu mradi, kwa sababu kama utaratibu ni kwamba wachangie kidogo, basi tutumie sehemu ile ya 4% ya vijana tuchangie, alafu na wenyewe watu malizie watu wa WFP ili mwisho wa siku mradi kamili upatikane na hatimaye vijana waweze kujiajiri na kujikwamua kiuchumi. Rai yangu kwa vijana, ninyi ambao mmepata hii miradi, twendeni kwanza tukatunze hivi vifaa, lakini hivi vifaa vikatumike, visikae tu, vikatumike ili kama umeanzisha biashara ni ndogo, biashara ile ikue, izae, kama ni kiwanda kiwe kikubwa zaidi. Maanake unakwenda zile mbolea unakwenda kuziuza, ukiuza utapata faida. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani tumesaidiwa mota moja, lakini sio lazima kila wakati tusaidiwe. Inawezekana faida tukayoipata tukanunue mota yetu nyingine na hatimaye inakuwa kiwanda kikubwa cha mbolea hapa katika mkoa wetu wa Singida. Tunalishe mashuleni, watoto wanakunywa kule uji hauna chochote. Inawezekana kiwanda kikawa kikubwa hiki, tukapeleka biskuti mashuleni, soko liko la kutosha mashuleni kule, tukapeleka biskuti mashuleni na watoto wakanywa uji na biskuti na tukaongeza lishe, lakini na wewe pia ukapanua kiwanda hiki kulingana na kwamba tunatakiwa sasa hivi tuwekeze zaidi katika sekta binafsi ili tuchangie katika uchumi wetu ukue kwa kadiri ambavyo tumeelekezwa katika dira yetu ya taifa ya 2050. Kwa hiyo tunapokea sisi kwa niaba ya serikali, tunapokea kwa shukurani kubwa na tunawaahidi ushirikiano ili tunapokwenda awamu ya pili na vijana wengine wakichukuliwa, tunakwenda kutatua tatizo la vijana wengi kukosa ajira.
Kupitia mradi wa Vijana Kilimo Biashara, tunawafundisha vijana namna gani ya kuwa wajasiriamali na kujitambua. Sasa katika mchakato wa kuwa wajasiriamali na kutengeneza ajira, kuna programu fupi ambayo inaendeshwa ndani ya mradi huu ambayo inaitwa Generation Food Accelerator, kwa kifupi GFA. Ni programu ambayo inatoa fursa kwa vijana kuweza kuwa na kushiriki kwenye shindano la kibiashara. Wanakuwa na mawazo mbalimbali na kupitia mradi unawatangazia. Na sharti la kwanza lazima niwe ni vijana wanufaika wa mradi huo kutoka kwenye maeneo ambayo tunafanya kazi. Mathalan, tunafanya kazi katika mkoa wa Singida na Dodoma katika halmashauri 8 ambazo ni Ikungi, Itigi, Manyoni, Bahi, Chamwino, Kondoa, Kongwa pamoja na Mpwapwa. Kwa vijana walio katika halmashauri hizo, tutapotoa matangazo yao kushiriki kwenye shindano hili, tunaomba waweze kushiriki na kutuma maombi yao.
Lengo, watakaochaguliwa watapewa mafunzo ya kibiashara, usimamizi wa biashara, urasimishaji wa biashara, namna gani ya kuandaa wazo zuri la mpango biashara ambayo itakuwezesha uweze kuwavutia wawekezaji. Kama mradi unatoa kiwango kidogo sana cha mtaji, tunasema ni CD fund kumsaidia kijana aweze kuimarisha biashara yake. Lakini kuna fursa kupitia halmashauri zetu, kupitia ile 4% ya vijana, kuna taasisi za kifedha pia zinaangalia vijana ambao wana mawazo mazuri ya uthubutu na kuweza kuwapatia mikopo. Mathalan kwa vijana waliopita, vijana 8 wameomba wamepata zaidi ya milioni 100 kutoka kwenye taasisi za kifedha pamoja na taasisi za kiserikali. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna fursa nzuri ya vijana kuweza kushiriki kwenye mashindano haya na waweza kujipatia mitaji ya kuweza kukuza biashara zao. Kwa kifupi tu, vijana 27 ambao waliweza kupata zawadi kwa mkoa wa Dodoma na Singida mpaka sasa washafanikiwa kutengeneza ajira zaidi ya 200 kwa vijana wenzao. Sasa tunaona kama tukiendelea kuwasaidia vijana hawa kuweza kujijenga kiuchumi na kuweza kujitegemea, kuna nafasi kubwa tukatengeneza ajira kwa vijana wenzio, tukaweza kupunguza wimbi la vijana wengi wasiokuwa na ajira.
Kwa majina naitwa Fahmi Said Juma, ni msindikaji wa mafuta ya alizeti pamoja na utengenezaji wa mbolea asilia kwa kupitia takataka za alizeti. Ningependa kuwashukuru WFP pamoja na Rikolto kuweza kutupatia mafunzo pamoja na vifaa ambavyo vitaweza kutufanya tuweze kusonga mbele. Kwa mimi binafsi, mwanzo nilikuwa nazalisha gunia 10, hivyo nitaweza kusonga mbele na kuzalisha zaidi ya gunia 70. Hivyo natoa wito wangu kwa vijana waweze kuchangamkia fursa, wasibweteke. Kupitia Rikolto na WFP. Wamesema wataanza mafunzo yao mwezi wa 5, hivyo wajitokeze vijana wengi kwa ajili ya kushiriki katika mafunzo hayo.
Kwa majina naitwa Charles Simon Haruna, natokea wilaya ya Iramba. Kwanza napenda kuwashukuru Rikolto pamoja na WFP waliotupatia mafunzo pamoja na ujuzi kwa ajili ya kujiendeleza kama vijana. Na jambo la pili, naweza kuwashukuru kwa vifaa walivyotupatia ikiwepo hii oven kwa ajili ya kwenda kuendeleza biashara yangu ya utengenezaji wa biskuti za mtama. Hiyo niwashukuru pamoja na serikali kwa uwezo kutupokea na kutupatia baadhi ya mafunzo kama SIDO ili tuweze kujiendeleza katika viwanda vidogo vidogo. Ni kuhusu hizi zawadi walizotupatia, tutaahidi tutaenda kuzifanyia kazi ili ziweze kuleta manufaa mazuri kwa ajili ya kwetu na kwa ajili vijana wengine.
Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana WFP pamoja na Rikolto kwa ushirikiano wao pamoja na mafunzo ambayo wamekuwa wakiyatoa kwa ajili ya kutuwezesha sisi vijana katika kutukwamua kiuchumi katika biashara zetu na miradi mbalimbali. Tunashukuru tumeweza kuwezeshwa kifaa ambacho ni pikipiki kwa ajili ya kuturahisishia katika ukusanyaji wa malighafi ili kuweza kufanya urahisi kufikisha kiwandani na kuendelea na mchakato.